Radhi kabisa, na naomba uniruhusu niliseme. Wakati tulipokuja kuwasilisha utekelezaji wa miaka minne, tuliwaalika vyama vya siasa. Mheshimiwa, kama kawaida yako, napenda sana kuwaalika viongozi wenzako wa vyama vya siasa. Baada ya kurudi, niliona klipu ya mwanasiasa mmoja, kiongozi wa chama kimoja, sitaki kukitaja, anasema Dr. Mwinyi amejenga magorofa, Dr. Mwinyi amejenga viwanja vya mpira, vijana hawana afya ya kucheza viwanja, wa kucheza mechi, viwanja havina maana. Namwambia juzi tu tarehe 25 mwezi wa 5 2025 amesema hapa mwenezi rafiki yangu hapa Amos Makalla, dunia imeona, Afrika imeona na Tanzania imeona kilichofanyika pale uwanja wa Amani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Zanzibar hoteli zote zilijaa. Mjini hatukuwa na nafasi. Guest house zote zilijaa. Na wengine baadhi ya wananchi wa Zanzibar wakahama majumba yao, wakasema wanaenda kutembelea familia zao shamba ili wapate fedha kwa watu kukodi maeneo yao. Hii ni fursa kubwa sana ya kiuchumi ambayo Dr. Hussein Mwinyi ameifanya na tunapaswa kuunga mkono na kupongeza juhudi hizo. Yaliyojiri tarehe 25 Makalla ameyasema hapa. Hayo sitaki kuyazungumzia. Yale yaliyojiri sote tumesikitika. Maana Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka mara ya pili ya wenzetu hawa kombe lile wanalileta hapa ndani ya ardhi ya Tanzania, halafu linapanda ndege linaondoka. Lakini kuhakikishie, lilikuja hapa Dar es Salaam likaondoka, limekuja Zanzibar limeondoka tena juzi. Kwa masikitiko kweli, tulisikitika sana, tulitamani sana libaki, lakini kama wao wameshindwa kuliweka, wananchi watalibakisha, iko siku hapa. Na inawezekana kabisa. Na mimi leo nimempenda sana mwenezi wangu hapa, maana huyu rafiki yangu sana, huwa ananipigia simu kule, umeona? Anasema nimeona. Siku ya tarehe 25 nilipata simu kutoka Japan. Kuna watu wako Japani wameangalia kilichofanyika Zanzibar. Mheshimiwa, dunia imeona mmefanya kazi kubwa, na hii ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na naamini ikitokea fursa hiyo kwa Zanzibar, tutakuwa kwenye uwanja mmoja mkubwa sana wa kisasa sana. Hautakuwa Amani Complex tena, utakuwa uwanja mwingine mkubwa wenye hadhi ya kimataifa zaidi. Tuombe Mwenyezi Mungu ampe nguvu Dr. Hussein Ali Mwinyi na Chama cha Mapinduzi na Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanikiwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 5 kwa mafanikio makubwa. Maagizo na maelekezo ya ilani yametekelezwa vizuri na mengine yametekelezwa zaidi ya kiwango kilichopangwa. Yako maeneo mengi Rais wetu mpendwa Daktari Hussein Mwinyi ametekeleza ilani zaidi ya ilivyopangwa. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa. Sasa kwa sababu Watanzania na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wako wengine si wanachama wa Chama cha Mapinduzi lakini wanapenda maendeleo, nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, Wazanzibari wanampenda sana Dr. Mwinyi. Na nikuhakikishie Oktoba penye uhai 2025 kuna watu watashangaa, kwa sababu kuna watu kazi yao ni kupotosha tu.
Yaani ile sera yao inakuwa likiwa zuri we kataa, likiwa baya kataa zaidi. Kura ambazo Wazanzibari watampa Dr. Hussein Ali Mwinyi, sina mashaka zitakuwa ni kura za kishindo sana kwa kazi kubwa ambayo imefanyika. Sababu ipo, imani ipo na utaratibu upo, kwa sababu kila mmoja maendeleo haya, nilisema awali, shehia 388 hakuna mtu ameachwa nyuma ndani ya maendeleo haya ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, nitoe shukurani zangu za dhati kwa nchi marafiki, mashirika ya kimataifa, washirika wa maendeleo, sekta binafsi, asasi za kiraia, vyama vya siasa, viongozi wa dini na jamii, watendaji wa serikali na wananchi wote wa Zanzibar. Mheshimiwa, niruhusu kwa kipekee niwatambue sana sana. Kazi hii imefanywa kwa mashirikiano makubwa. Kwanza na wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli umetupa msaada mkubwa sana. Mchango wako ni mkubwa sana, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki sana. Lakini uniruhusu nimshukuru sana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Comrade Stephen Masato Wasira. Yeye bahati njema kabla ya kuwa makamo amekuwa na ziara nyingi sana Zanzibar, na kila anapokuja amekuwa akituelezea historia, lakini alikuwa akituelezea namna ya Zanzibar inavyopiga hatua ya kimaendeleo. Nakushukuru sana kwa niaba ya serikali Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mzee wetu mzee Wasira. Namshukuru sana Katibu Mkuu Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Mheshimiwa Balozi, nakushukuru sana kwa kweli kwa kazi kubwa unayoifanya ndani ya chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia nawashukuru makatibu wakuu wengine na viongozi wengine wa chama waliopita. Mheshimiwa Balozi, sekretarieti yako umekuwa ukiipa maelekezo kila wakati, lakini nataka nikuthibitishie kwa upande wa Zanzibar, msaidizi wako kwa maana ya naibu katibu mkuu na sekretari yake na timu yake yote, kwa kweli tunafanya kazi serikali na chama kwa karibu sana, mpaka watu wengine wanashangaa. Tunapata mashirikiano makubwa na kwa kweli wanajitolea katika kufanya kazi hizi, kufanikisha utekelezaji, lakini kufanikisha na shughuli za kiserikali. Lakini uniruhusu niwashukuru sana viongozi wetu wastaafu waliopita wa awamu zote. Kwa kweli kazi hii ambayo leo Daktari Hussein Mwinyi anaiendeleza ni juhudi kubwa ya viongozi wetu wastaafu ambao walifanya kazi kubwa na wanaendelea kutushauri, wanaendelea kutuelekeza na wanaendelea kushare idea na sisi ili tuweze kuendelea vizuri kwa maslahi ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi hii utekelezaji wa ilani serikalini imefanywa chini ya uongozi wa Daktari Hussein Mwinyi. Sote sisi wasaidizi wake na wananchi wote wa Zanzibar kwa kweli tunamshukuru sana. Tumshukuru sana Dr. Mwinyi kwa miongozo yake, maelekezo yake na usimamizi wake kuhakikisha kwamba tumeweza kufika katika hatua hii ambayo tumeweza kuifikia. Yako mambo Mheshimiwa Rais alikuwa anatuelekeza mwanzo, tulikuwa tunahisi hatutaweza kuyatekeleza na hatutafanikiwa, lakini anasema nendeni mkikwama rudini. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ambariki kiongozi wetu huyu, ampe umri mrefu, ampe fikira njema, lakini aweze kuendelea kuwahudumia Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi hii Pamoja na kazi nzuri sana ya Daktari Hussein Mwinyi, naomba uniruhusu kwa namna ya kipekee, hatukupata nafasi ya kuweka klipu zote, lakini tunazo klipu nyingi ambazo zimemhusisha sana mama yetu mpendwa, Mama Mariam Mwinyi. Mama yetu tunakushukuru sana sana sana. Kazi kubwa sana umezifanya katika jamii. Kazi zote zile zinalenga utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunakushukuru sana mama yetu, endelea kutusaidia, na mimi naamini kwa malezi mazuri ya baba yetu ndiyo tunapata kazi hii ya kufanikisha haya yote. Mwisho, kabla sijamalizia, niwashukuru sana mawaziri wenzangu. Kwa kweli mheshimiwa, nawashukuru sana waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakuu wa taasisi zote na wakuu wa idara. Kwa ujumla, ni shukuru yote Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, bila kumsahau Katibu Mkuu kiongozi wetu Injinia Zena Ahmed Saidi. Kwa kweli umoja huu, ushirikiano huu, mshikamano huu tumeweza kufanikisha kwa pamoja kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kabla ya kuondoka hapa, nishukuru sana familia yangu kwa kunipa mashirikiano, lakini kipekee nimshukuru sana mke wangu mpendwa sana. Maana haya nisingeweza kuyatekeleza bila ya kuyakamilisha haya. Amefanya kazi kubwa ya kunifanya nami niwe karibu, niwe tayari kuyafanya haya ili niweze kutekeleza majukumu ambayo taifa imenikabidhi. Baada ya maelezo hayo, na kwa heshima kubwa sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kusisitiza Watanzania wote suala zima la amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Na washukuru wote waliotusaidia serikali yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko. Kwa kweli pamoja na waziri wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wawakilishi, waheshimiwa wakuu wa mikoa wa Tanzania wote wakiwemo wa Tanzania bara. Tunawashukuru sana kwa kweli kwa kazi kubwa ambazo wamezifanya. Niwashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi zote, bila kuwasahau wenyeviti wetu wa mikoa mitano ya Zanzibar, wenyekiti wa wilaya, makatibu wakuu na wengine wote. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, sasa naomba kuwasilisha kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kidumu Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Na namtakia kila la kheri mwenzangu ambaye atawasilisha kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante.